Kenya aidha imethibitisha kifo cha mtu mmoja zaidi kutokana na virusi vya korona na kufikisha 22 waliofariki kufikia sasa. Hata hivyo, watu wawili zaidi wamepona na kuruhusiwa kuondoka hospitalini na kufikisha 152 waliopona kufikia sasa.
Saddened, greatly saddened to inform you today that we've
Tunasikitishwa kutangaza kuwa mtu mmoja zaidi amefariki kutokana na virusi vya korona katika kaunti ya Mombasa. Mtu huyu alikuwa mwanamke aliyekuwa na matatizo mengine ya kiafya. Waliofariki sasa wamefikia 24 kufikia sasa nchini. Hata hivyo, watu wawili zaidi wamepona na kufikisha 152 waliopona virusi vya korona nchini Kenya kufikia sasa.
Therefore, our total number of recoveries is 150.
Kwa siku ya nne sasa, Kenya ikiendelea kuwafanyia vipimo vya COVID-19 madereva wa matrela ya kubeba mizigo katika eneo la mpakani la Malaba, msongamano mkubwa wa magari hayo ukiendelea kushuhudiwa, wakati madereva wa magari hayo wakiendelea kulalamikia hali hiyo.
Huwa kila wiki napita, lakini sijaona kama hii. Na sisi madereva tunakuwa na shida sana, na sisi ndio tunajenga East Africa. Sisi madereva ndio tunafanya kazi mingi sana, na hiyo kazi tunafanya hakuna mtu anatuona, kila mtu anaona sisi ni mamabafu wajinga tu. Mi naomba tu watufungulie hii jam, madaktari waweke kwa barabara, watembee kwa kila gari ili tujaribu kutembea. Tunaomba tu hivyo, yangu ni hiyo tu, watusaidie sisi twende. Sisi ni miskini bana. Mi mwezi moja sasa sijaona kwangu, niko kwa hii barabara kila usiku, niko kupimwa mpaka hapa hivi imeniuma, miti inawekwa ndani hapa hivi inaniuma saa hii, nawekwa miti huko nasaguliwa, damu nishatolewa.
Nimetoka upande huo wa Malaba, jamu iko kali sana. Wanapima temperature, unaenda baada ya kuingia parking, unaenda pale unapima mate, unajaza fomu kitambo, unachukua almost the whole day kupimwa tu, yeah.
Ni taarifa yake hiyo Duncan Maiche, msikilizaji, na tukumbuke kwamba taarifa za kuhusu kuongezeka kwa ugonjwa wa korona zikiwa zimetufikia kutoka nchini Kenya, ambapo hivi sasa tunaarifiwa ya kwamba Wizara ya Afya nchini Kenya imethibitisha maambukizi mapya 30 ya virusi vya korona. Hii ni baada ya sampuli 883 kufanywa vipimo katika muda wa saa 24 na kufanya idadi ya walioambukizwa kufikia 465 hivi sasa. Ni 465 kwa hivi sasa. Zaidi taarifa, msikilizaji, endelea kuitegea sikio Radio 1 kuweza kukupatia habari zaidi. Na tunasonga mbele huko nchini Uganda. Maambukizi ya homa ya COVID-19 nchini Uganda yameongezeka na kuweza kufikia 88 baada ya watu watatu zaidi kuthibitishwa kuathirika. Idadi ya waliopona nayo imesalia 52 huku bado hakuna kisa cha aliyeaga dunia hadi hivi sasa. John Ojambo anaripoti kutoka Uganda.
Wawili miongoni mwa watatu hao ni madereva raia wa Kenya na Burundi walioingia nchini kupitia mpaka wa Malaba, mmoja anayesalia akiwa mwanamume raia wa Uganda mwenye miaka 22 wilayani Rakai katikati mwa Uganda. Mwanamume huyo, kulingana na taarifa ya Wizara ya Afya, alirejea nchini kutoka eneo la Bukoba katika taifa jirani la Tanzania alikokuwa akiishi na wazazi wake, na sasa anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Masaka. Wote hao wamebainika kuambukizwa baada ya uchunguzi kufanyika kwa sampuli 2484, 1922 kati yao wakiwa madereva waliopimwa mipakani. Idadi ya wanaopokea matibabu imeongezeka na kufikia 22 kukiwa bado hakujaripotiwa kifo chochote. Kufikia sasa Uganda imewarejesha nyumbani madereva 14 waliokuwa wakipokea matibabu nchini humo. Zoezi la kuwapima watu dhidi ya COVID-19 nchini humo lingali linaendelea. Waziri wa Afya Jane Ruth Aceng akitangaza kwamba litawafikia wahudumu wa afya, madereva, wavuvi ziwani Victoria na hata mahabusu magerezani.
This survey is designed to give us a rapid assessment report of whether COVID is still in our communities or whether we have successfully weeded out COVID from the communities so that we now focus on the areas of worry, and that is the border points of entry and the communities that live along the border.
Zoezi hili litatupa ripoti ya haraka endapo bado maambukizi ya homa hii yapo nchini. Endapo hatutasajili visa zaidi, tutaelekeza juhudi zote mipakani. Licha ya uwepo wa vikosi vya usalama maeneo ya mipakani, visa vya wanaovuka mpaka kiharamia kutoka Kenya vimeendelea kuongezeka. Katika mpaka na Tanzania, Waganda waliopo kwenye nchi hiyo na wanaohisi kurejea nyumbani wakitakiwa kufika katika kituo cha kupambana na homa hiyo katika mpaka wa Mutukula kupimwa na kuwekwa karantini kabla ya kuruhusiwa nchini.
Tukielekea huko Uganda, ambako hatua ya bunge la Uganda kujitengea takriban dola milioni 2.6 zilizotarajiwa kupigiwa jeki vita dhidi ya COVID-19 imeendelea kuibua mvutano mkubwa kati ya spika wa bunge hilo, mahakama na ikulu ya rais, licha ya amri kutolewa kwa kila mbunge kuzirejesha dola 5298 walizokuwa wamepewa. Tuungane na mwanahabari wetu basi John Odhiambo anayo taarifa zaidi kutoka huko Kampala.
Mjadala wa iwapo hatua ya mahakama kuu na Rais Museveni kuamrisha wabunge kurejesha fedha walizopokea wakati baadhi ya taasisi zimeendelea kujitengea mabilioni ya fedha ni haki umeendelea kupamba moto, Spika Kadaga akiwaamrisha wabunge kupuuzilia mbali amri na kuzitumia fedha hizo. Kadaga ameeleza kughadhabishwa na sababu zinazowafanya viongozi akiwemo Rais Museveni kutangaza kwamba wabunge hawana mamlaka kujitengea mgao wote, wakati bilioni 59 zilizotengewa ofisi ya waziri mkuu zimeendelea kuwanunulia wasiojiweza maziwa na maharagwe yaliyoharibika.
Also, the Prime Minister, support vulnerable persons, 59 billion. That's the one which is buying the expired milk. You're aware that milk is expired, which are serving Ugandans.
Ofisi ya waziri mkuu ilipokea bilioni 59 ambazo kama hamnafahamu ndizo zinazowanunulia wanyonge maziwa na maharagwe yaliyoharibika.
And the beans, the rotten beans. 59 billion. You should take an interest in that.
Hilo tutalichunguza kwa undani.
The UPDF
Wanapoongea tayari mgao wa shilingi bilioni 29 umetengewa jeshi, wizara ya afya ikiongezwa mgao.
took 29 billion. The Minister of Health had come with a request of 62 billion.
Waliotekeleza hayo ni wezi wa bilioni 10 wanaoketi bungeni.
These thieves, the thieves who sit here, are the ones who had just said that.
Kadaga sasa anawataka wanaharakati na raia nchini Uganda kuishurutisha serikali kuanika wazi uwajibikaji wa mabilioni ya fedha ambayo wabunge wamekuwa wakipitisha kila mwaka. Anasema kwamba Uganda hupoteza mamilioni ya dola kila mwaka kupitia matumizi mabovu na wizi. Wachambuzi wa kiuchumi na kisiasa nao wanaeleza kwamba huenda mzozo huo ukaanika wazi uovu unaotekelezwa na baadhi ya viongozi serikalini, wakitabiri kujitokeza kwa kashfa zaidi za mabilioni. Kando na hayo, taarifa ni kwamba idadi ya maambukizi ya homa ya COVID-19 imeongezeka na kufikia 85 baada ya vipimo kwa dereva kutoka Kenya anayeaminika kurejea nyumbani kuthibitishwa kuathirika. Mwenzake ni raia wa Uganda kutoka wilaya ya Masindi, magharibi mwa Uganda. Hakuna aliyeaga dunia kutokana na homa hiyo kufikia sasa.
Ni taarifa yake hiyo John Odhiambo. Msikilizaji, kwa watu 25 wauawa katika mapigano ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na makumi wengine kujeruhiwa kufuatia mapigano yaliyoibuka kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Ange Maxime Kazagui, huyu ni waziri wa mawasiliano wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, amesema kuwa yamejiri baina ya makundi ya wabeba silaha huko Ndele, kaskazini mashariki mwa nchi. Waziri wa mawasiliano wa Jamhuri ya Afrika ya Kati amesema kuwa watu wasiopungua 25 wameuawa na wengine 51 wamejeruhiwa katika mapigano hayo, huku hali ya baadhi ya majeruhi ikiripotiwa kuwa mbaya. Baadhi ya duru zinasema kuwa hali katika eneo yalipotokea mapigano bado si shwari. Machafuko huko Jamhuri ya Afrika Kati yalizuka mwaka 2013 baada ya waasi wa Seleka kumwondoa madarakani aliyekuwa rais wa nchi hiyo Francois Bozize, baada ya Rais Michel Djotodia kuchukua mamlaka. Waasi wa Kikristo wenye misimamo ya dini walianzisha mauaji ya kimbari dhidi ya jamii ya Waislamu. Watu zaidi ya 400,000, wengi wakiwa ni Waislamu, walilazimika kukimbia makazi yao na wengine milioni 2.7 au nusu ya watu wote wanahitaji msaada kutokana na machafuko na mapigano ya ndani. Mashirika mbalimbali ya misaada ya kibinadamu yanasema kuwa hali ya maisha nchini humo ni mbaya mno na yanasisitiza juu ya udharura wa kuchukuliwa hatua za kukomesha machafuko katika nchi hiyo. Na tukirejea huko nchini Kenya, msikilizaji, ni kwamba idadi ya walioambukizwa virusi vya korona nchini Kenya ikiongezeka. Hii ni baada ya wagonjwa wengine kuongezeka, ambako 9 ni kutoka Mombasa na 1 ni kutoka Nairobi, ambapo inaonyesha Nairobi na Mombasa zikiongoza katika maambukizi ya virusi vya korona.
Wakati maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya yakipanda na kufikia watu 384 huku waliopona wakifika 129 baada ya watu watano zaidi kuondoka hospitalini, Wizara ya Afya sasa ikisema kuwa wengi wa wanaopona wamekuwa wakibaguliwa kwenye jamii na kuwataka Wakenya kukomesha hulka hiyo.
We are disturbed
Tunasikitishwa kuwa imekuwa vigumu kukubalika kwa wanaopona virusi vya korona kwenye jamii. Tunazo ripoti za kunyanyapalizwa kwa wanaopona kwenye jamii wagonjwa hawa wanakotoka. Hii inavunja moyo licha ya kuomba watu hawa wakubalike tena kwenye jamii. Tunawaomba Wakenya wajiepushe dhidi ya kuwabagua watu hawa, na hivi ndivyo tutakapolishinda janga hili. Na pia unyanyapaa utapelekea Wakenya wengi kukataa kupimwa hivi virusi, na hii huenda ikaathiri juhudi zetu za kupambana na ugonjwa huu.
for our recovered cases.
Familia moja iliyompoteza mpendwa wao aliyezikwa kama mgonjwa wa korona katika kaunti ya Kiambu humu nchini sasa ikitengwa na jamii kwa kuhofiwa kuwa mpendwa wao alifariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
Watu walishikwa na uoga, lakini tuliambiwa juu yeye yake ilikuwa kifua, itabidi tu asiko kama rawa watu wako na ile ugonjwa, juu yake ilikuwa kifua na ilikuwa imemfunga kabisa.
Tukajua serikali iko na mikakati yenye inafanya kuhusiana na wale wagonjwa wenye wako na hii wameaga ama wako na hii ugonjwa. So kwanza tukajua kwamba kuna hiyo mikakati inaendelea na bado tunagojea tuone kama ni nini pengine linafuata, iwapo tutajua kama results, jua kama wakazi hatujapata results kujua kama ni COVID, alikuwa COVID positive ama negative.
Kenya.